Naam, mtazamaji wa Global TV, ripoti ni kutoka uwanja wa International Mwalimu Julius Nyerere Airport Terminal 2. Kikosi cha Simba Sports Club tayari kimewasili hapa kwa safari ya kuelekea jijini Mwanza kwa mchezo dhidi ya Pamba Jiji. Tazama basi la Simba namna ambavyo limefika hapa likiwa lina wachezaji wa Simba Sports Club. Tunafahamu Simba mchezo ambao ilitakiwa wacheze wa mwisho dhidi ya TRA katika pale mkoa wa Arusha uliahirishwa na hivyo mapumziko mafupi, basi ndivyo ambavyo tunashuhudia wanaanza safari hiyo. Meneja akiwa wa kwanza kabisa ameshuka hapa na benchi la ufundi kwa maana ya technical zaidi wakiendelea kushuka. Kocha wa viungo naye yuko hapa akiendelea kushuka hapa, wa kwanza kabisa tayari kwa maandalizi ya mchezo huo dhidi ya Pamba. Kocha Steve Barker huyu hapa tayari naye ameshuka hapa. Tutaendelea kushuhudia kikosi namna ambavyo kinashuka hapa. Tunamshuhudia kocha Selemani Matola yuko hapa naye video analyst wa Simba. Wako wawili hapo Simba, kuna huyu lakini pia kuna mwingine bado wanaendelea kuteremka hapa. Tutashuhudia pia na kikosi nyota ambao kiujumla wako hapa tayari kwa safari hiyo, watakuwa ni nyota gani, lakini pia tutatazama nyota ambao wanakosekana kuelekea mchezo huo. Tutashuhudia hapa. Endelea kusaidia Global TV, hakikisha una subscribe, comment na kulike ili wa kwanza kupata taarifa zetu, huku ukiendelea kushuhudia benchi la ufundi likiwa la kwanza kabisa limeshuka hapa kwenye basi la Simba Sports Club safari kuelekea Mwanza, na hapa ni Terminal 2 ambapo wataianza safari ya ndege moja kwa moja mpaka jijini Mwanza. Mchezo dhidi ya Pamba Jiji. Wa kwanza kabisa Kante tunamwona tayari ameteremka hapa. Yeye ndio alianzisha kikosi, mchezaji wa kwanza katelemka hapa. Tunashuhudia hapa mizigo ikiendelea kushushwa kama ambavyo unaona benchi la ufundi kiujumla wakiendelea kushusha mizigo yao hapa. Mtazamaji wa Global TV, mimi nakukumbusha tu hakikisha una subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Simba mpaka sasa bila shaka matumaini makubwa baada ya kutazama mchezo wa mtani ambao alipata sare dhidi ya Azam FC. Kapombe Shomari, captain msaidizi kwa sasa naye ameshuka hapa. Kocha Shavi, kocha wa viungo namuona hapa. Hussein goalkeeper.
Saidie
Nisaidie.
Okay. Hii ni Global TV Online. Wachezaji anashuka Aura. Winga matachari huyo. Tunamuona pale Ture. Aura. Are you good?
Mambo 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 vipi?
Namuona Ture. Ture.
I'm sorry.
Are you good?
I'm good and you?
Okay, yeah. Namuona Nabi.
Nabi Kamara unaweza. Nabi Kamara huyo alikuwa ni kocha wa viungo bwana, kocha Shavi. Kwa napiga story mbili tatu hapa, namshuhudia Simfukwe, lakini pia Libasse Gueye naye yuko hapa, Anthony Mligo, yes, Elie Mpanzu, Kibisawala, yes, kikosi kikiendelea hapa kushuka. Tunamwona Kibabage naye yuko hapa, ni nyota ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa. Matumaini ya wanasimba ni makubwa sana kwake, tofauti na vile watu ambavyo walikuwa wanategemea kumuona. Duchu naye tunamuona hapa, beki kutoka upande wa kulia ule naye ambaye anaendelea kupambana kwa namna moja ama nyingine. Tutashuhudia kikosi hapa, nyota wengine bado wapo ndani ya gari, bila shaka wanajiweka sawa kuhakikisha kwamba nao wanaianza safari hiyo kutokea hapa. Mambo. Yes, ni hivyo bwana, tutashuhudia, lakini pia nakusihi tu na kukumbusha usubscribe, lakini pia hakikisha ume comment, dondosha comment hapo unatazama mchezo wa namna gani kuelekea kule jijini Mwanza dhidi ya Pamba FC ambayo bila shaka mchezo unakuwa mgumu kweli kweli wanapokutana na Simba, hasa wakiwa ugenini wanakwenda kufanya nini? Lakini pia tunaona under 29 yuko hapa akiwa ameambatana na video analyst ambaye anafanya vizuri kweli kweli, Morris Abraham naam, naye yuko hapa. Beki Lucien Delock akiwa ameambatana na Neo Maema, nyota kutokea South Africa, usajili wa bila shaka.
Ulikuwa kocha ambaye alisajili kikosi akakiacha, basi pamoja na sajili hizi kutokea South Africa, Mamelodi Sundowns pale namna hii. Mtazamaji, dondosha comment, unategemea mchezo wa namna gani? Pengine unawatakia pia kila laheri wana Simba, wana Msimbazi kuelekea mchezo wao dhidi ya Pamba. Ukiwa wapi? Lakini pia wewe ni shabiki wa timu gani kama mpenda soka? Tukiendelea kusubiri nyota ambao wa mwisho bado hatujawaona akiteremka hapa, bila shaka watakwenda kuteremka kuhakikisha kwamba wanakwenda kuianza safari hiyo. Na huyu wa mwisho Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, yes, naye yuko hapa safari kuelekea huko. Bila shaka wanasimba wamefurahi kuona mwamba amerudi nyumbani na anawapa kile bila shaka ambacho walikitegemea. Hakikisha una subscribe, comment na kulike, na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.